Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji, karibu katika wasaa wetu wa kuyaangazia maandiko, na leo tutajifunza somo linalohusiana na roho za udanganyifu, na niseme kichwa cha somo hili kinasema hadubini ya roho. Hadubini ya roho. Hadubini ni nini? Kuna vitu viwili ambavyo vinajulikana au vinafahamika kwa uvuta au kutazama vitu ambavyo havionekani au vilivyo mbali. Kwa mfano, vitu ambavyo vipo mbali sana vinavutwa au vinatazamwa kwa chombo kinachoitwa darubini au kwa Kiingereza telescope. Watu wakitaka kutazama sayari au magimba yaliyoko angani wanatumia kitu kinachoitwa darubini, wanaweza kuvuta sayari iliyoko mbali. Lakini mtu akihitaji kutazama au kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho hata kama vipo karibu, anatumia kitu kinachoitwa hadubini, kwa Kiingereza ni telescope. Wale madaktari ambao wanaangalia vijidudu katika damu ya mwanadamu hawatumii darubini, wanatumia hadubini, telescope. Kwa hiyo nikisema hadubini, basi ni chombo ambacho unatazama vitu ambavyo si rahisi kuviona kwa macho ya kibinadamu. Sasa kwa nini nimeamua kuchukua kichwa hichi? Ni kufuatana na mambo ambayo tunapaswa tuyajue katika nyakati hizi ambazo tunaishi. Sasa twende katika maandiko tusome Biblia inatufundisha nini kuhusiana na jambo linalohusiana na hili. Tukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Wapenzi, msiamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Anasema kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Unaona? Anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba si kila roho ya kuamini, bali tumeambiwa tuzijaribu. Kwa hiyo kujaribu roho ufanye makosa, kutilia mashaka roho fulani aufanye makosa, kwa sababu tumeambiwa tufanye hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu manabii wengi wa uongo wanasema wametokea wapi? Wametokea duniani. Kwa hiyo ni lazima uchunguze, ni lazima utumie hadubini yako kuchunguza, je, kweli hii roho ninayoipokea au hii roho inayonifundisha, je, ni kweli ni roho ya Mungu au ina vimelea vya Mungu ndani yake? Lakini ukishindwa kuchunguza na kuzipima ukakubali na kupokea kila roho au kila fundisho au kila imani, basi ujue umepotea, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Na kwa nini tunazungumzia kuhusiana na roho? Kwa sababu katika nyakati ambazo tunaishi na majira tunaishi, tangu kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo kuondoka duniani, basi ulimwengu ulitawaliwa sana na nguvu ya roho, roho ya aina yoyote ile. Ndio maana hata kanisa baada ya Yesu kuondoka akasema, Roho atakapokuja juu yenu, yule Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kanisa linaloitwa Ukristo limetoka au limezalika na kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho ndiye aliyesukuma unaona kitu kinachoitwa kanisa leo. Kwa hiyo popote pale unapoona mambo ya rohoni, basi ujue ni roho fulani inasukuma nyuma yake. Sasa ni vizuri kujua, kwa sababu katika siku zile za wakati ule wa kwanza, Roho Mtakatifu anashuka katika ulimwengu. Shetani alikuwa hajawekeza sana katika roho, alikuwa yupo katika mwili zaidi. Lakini alipoona Kristo ameenda rohoni, akagundua kwamba na mimi sasa ni wakati wa mimi kuingia rohoni kufanya maangamizi. Na njia ambayo angeweza kuitumia kuangamiza watu ni kuiga au kutengeneza kopi fulani inayofanana na Roho Mtakatifu. Kumbe sio Roho Mtakatifu, bali ni roho nyingine ambayo inapoteza. Kwa hiyo kanisa kwa siku za kwanza ilikuwa ni rahisi sana kugundua roho za shetani, kwa sababu shetani alikuwa bado hajajifunza tabia za Roho Mtakatifu. Lakini kanisa lilipoendelea mbele, lilipoendelea kukua, akaanza kujifunza tabia za Roho Mtakatifu, naye akaanza kutengeneza kopi yake au bandi yake, na akaanza kuingiza watu wadhani kwamba ni roho, kumbe sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baadaye mitume wakagundua hilo, wakaanza sasa kufundisha kuhusiana na roho zinazodanganya. Ndio maana hapa Mtume Yohana anasema tuzipime na kuzijaribu hizo roho, kwa sababu si zote zinatokana na Mungu, na hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza kupima kila roho unaipokea katika siku hizi ambazo tunazoishi. Kwa hiyo katika darasa hili tutaenda kuangalia aina nne ya roho bandia, aina nne ya roho bandia ambazo zinaonekana ni roho za Mungu, lakini ni roho za udanganyifu na zipo ndani au zinasogea, zinazunguka katika kanisa la Kristo. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukazitambua hizi roho ili unapoiona usije ukaivaa ukaingia katika ile eneo ukajikuta unaingia katika ukengeufu na uharibifu katika nyakati hizi za mwisho. Sasa tutatazama roho hizi. Katika sehemu ya kwanza tutatazama makundi mawili ya hizi roho ambazo ni roho bandia. Alafu tutaenda katika darasa linalofuata, wakati mwingine tutaona tena roho nyingine mbili. Sasa roho ya kwanza inajulikana kama roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo. Tukisoma kwenye hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 18. Angalia hapa mtume Yohana anachokisema. Anasema watoto ni wakati wa mwisho. Kumbe tunaishi katika nyakati za mwisho. Anasema na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja. Kwa kumbe mpinga Kristo alitarajiwa kuja. Lakini anasema hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Umeona wamekuja sasa. Mwanzoni walikuwa wapo lakini wameshakuja sasa. Kipindi cha mtume anaandika huu waraka kwa watakatifu. Anasema kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo tunajua kuwa ni wakati wa mwisho kwa sababu wapinga Kristo wametokea duniani. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa hiyo hawa wanatokea ndani ya kundi, yaani ndani ya Ukristo hawa. Anasema lakini hawakuwa wa kwetu. Anasema kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa na sisi tuliopakwa mafuta lazima tujue namna kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 21 anasema sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui ile kweli, bali kwa sababu mwejua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Sasa mstari wa 22 anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Kwa unaona nabii uongo ni yupi? Ni yule anayekana kuwa Yesu ni nani? Ni Kristo. Anasema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Umeona? Kwa yule ambaye anakana kwamba Yesu ni Kristo, anamkana Kristo, huyo anaitwa mpinga Kristo. Kwa hiyo mtu yote ambaye unaona anakinzana moja kwa moja na kazi ya Yesu Kristo na huduma ya Yesu Kristo duniani ya kumkomboa mwanadamu, huyo anaitwa mpinga Kristo. Kwa hiyo hii ni roho ambayo ni rahisi pia kuitambua, kwa sababu unaweza ukatembea kwa barabarani ukakutana na watu wengi wanakwambia, mimi siamini kama tunaweza kuokolewa na mtu na mwanadamu. Kama Yesu ni Mungu, mbona alikuja akafa au alikuwa kama mwanadamu, na siwezi mimi kuitwa mwana wa Mungu. Kishaona hiyo roho, basi ujue ni roho ya mpinga Kristo. Na ndio maana unaiona katika machipuko ya dini nyingi sasa hivi duniani zinazopinga uungu wa Yesu, na sio tu uungu, zinazopinga kazi ya Yesu ya ukombozi kwa mwanadamu, kwamba Yesu ndiye njia pekee na kweli ya uzima inaweza kutufikisha kwa Baba. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu Kristo anakataliwa, sehemu Kristo anakataliwa na pingo, ujue hiyo ni roho moja kwa moja mpinga Kristo. Ukisoma kwenye ile sura 4, Mtume Yohana anaendelea kusema kuanzia ule mstari wa pili. Anasema katika hili, labda na ule mstari wa kwanza ambao anazungumzia roho za mpinga Kristo, anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Anasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwa hiyo roho ikikiri kwamba Yesu amekuja katika mwili imetokana na Mungu. Anasema na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yuaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Haleluya. Kwa hiyo hii ipo na unaweza kuiona katika dini zote duniani ambazo hazimkiri Kristo wala hazimfanyi Yesu Kristo kuwa jiwe kula pembeni, hazimfanyi Kristo kuwa kiini cha imani hiyo, hazimfanyi Kristo kuwa mkombozi wa maisha yao, bali wenyewe wanaweza kuwa wanategemea dini zao, madhehebu yao na mambo kadha kadha. Na kundi hili hasa lilikuwa pia kwa Wayahudi, lilianzia kwa Wayahudi, dini ya Kiyahudi. Kumbuka sio Wayahudi wote tunasema walikuwa wanampinga Kristo. Kuna dini ya Kiyahudi ambayo Wenyewe walikuwa wamejikita katika mambo ya kidini, ndio wale walizalika Mafarisayo na Masadukayo na baadhi ya makuhani. Wale watu walikuwa wamejikita katika mifumo ya kidini, na alipokuja Mwokozi Yesu Kristo alimpinga. Ile ilikuwa ni roho mpinga Kristo ambayo pia iliingia hata kwa Herode, watu wa mataifa ambao walikuwa wanampinga Kristo, mataifa anampinga Kristo. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo, na sasa hivi inaenea duniani. Unaona watu wanahama kutoka kwenye Ukristo wanaenda kuwa pagani na wanatengeneza dini zao au madhehebu yao ambayo hayamtambui Kristo, ni kumpinga na kusema yule hakuwa Mwokozi au yule hakomboi mwanadamu. Kwa hiyo ukishakutana na hicho kitu ujue kabisa umekutana na roho typical ya mpinga Kristo. Sasa ndugu yangu, hii ni rahisi kuitambua. Tunapozidi kuendelea tutaona jinsi gani tunazama ndani kuangalia kwa hadubini ya roho na kutambua roho ambazo zinadanganya ndani ya kanisa la Kristo. Tuende katika roho ya pili. Roho ya pili ni roho ya upotevu. Inatajwa kwenye maandiko, roho ya upotevu. Hizi ni aina ya pili ya roho bandia ambayo tukiichunguza tunagundua sio roho ya Mungu bali ni roho ya shetani. Inaitwa roho ya upotevu. Kumbuka bado tuko kwenye hichi kitabu cha waraka wa kwanza Yohana. Tukirudi tukienda kwenye ule mstari wa 4 na wa 6 sasa. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4 na wa 6 inazungumziwa pale. Anasema hivi, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, anawataja hapa, hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Umeona? Anasema sisi twatokana na Mungu. Anasema yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Anasema katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Katika hili tunajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwa kuna vitu viwili, kuna roho wa kweli na roho ya upotevu. Roho upotevu hapa anazungumziwa ni roho ambaye ananena ya dunia. Umeona? Na dunia wasikia. Maanake ni kwamba ukiingia katika kanisa au katika mkusanyiko ukaona vitu vya kidunia vinazungumzwa, utagundua kwamba makanisa namna hiyo kwanza anapendwa na watu. Ukisikia tu ni habari za biashara, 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 hakuna habari za wokovu hapo. Unajua kusikia hata siku moja watu wanabatizwa, watu wanaambiwa wasali, waombe, watu wanaambiwa kafanya uinjilisti wakashuhudia, lakini utakuta tu ni biashara, pokea biashara, pokea biashara. Sasa hiyo ni roho ya upotevu na watu wanaipenda na ulimwengu wanasikia, kwa sababu mtu ukimhubiria mambo ya ambayo hata vikundi vya hamasishaji, motivational speaker wanaongea, watu wanapenda, lakini ukihubiria habari za wokovu, hilo ni jambo lingine. Ndio maana kwenye maandiko ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 26, Yesu anasema ile roho atakapokuja atanishuhudia mimi. Kwa hiyo roho kweli huwa anamshuhudia Yesu Kristo. Roho kweli anamvuta mtu kwa Yesu. Roho kweli anamvuta mtu katika kukaa mbali na kitu kinachoitwa dhambi. Kwa hiyo unapofika katika labda kanisa au katika mkusanyiko au katikati ya watu, alafu kaangalia maudhui kubwa ya ile huduma, labda ni biashara tu, au wanakwambia ndoa tu, au wanakwambia mambo yanayohusiana na mwilini, familia, mambo yote ya mwilini mwilini tu haya. Ukiona ndo wanahubiriwa sana kila siku, kwenda maisha nenda rudi, ndio hivyo kila siku, ujue upo katika roho potevu na watu wanapenda. Umeona? Kwa hiyo leo sio mmoja wapo wa kundi hilo. Ukadhani leo nimebarikiwa, nimefundishwa leo jinsi gani ya kutafuta mwenzi sahihi, sijui mchumba. Hivyo vitu ni vizuri na vinapaswa viwepo katika kanisa, lakini ukivihubiri hivyo sana alafu ukaacha njia ya kweli, ujue umeingia katika roho ya upotevu. Ukihubiri habari za fedha, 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 fedha kwenye swala la kiroho au madhabahuni pa Mungu, ujue ni roho upotevu imekujaa ndani yako. Umeona? Ndio maana Yesu akaambia wale Mafarisayo, mnatoa zaka za mnanaa na mchicha, lakini mnasahau mambo ya adili kama upendo, haki na mambo kama hayo. Kwa hiyo jiangalie sana, usio kafurahishwa. Kuna mhubiri mmoja anasema, mimi Mungu kaniita kufundisha ndoa tu, au mambo mengine ya watu kuokoka hayo hayanihusu. Epuka sana hilo jambo. Hatujaitwa kufundisha ndoa, hatujaitwa kufundisha biashara, hatujaitwa kufundisha masuala ya fedha, hatujaitwa kufundisha masuala ya kidunia. Tumefundishwa kumhubiria mtu habari za wokovu na ukombozi na kwenda mbinguni na utakatifu na maisha yanayokuja. Hicho ndo kiini cha kwanza. Haya mengine tunachomeka kwa sababu bado tunaishi katika ulimwengu, tunachomeka, tunafundisha kwa kiasi, lakini watu bado wanamhitaji Yesu Kristo. Kwa hiyo roho ya dunia au roho ya upotevu inazungumza mambo ya duniani tu, haina habari ya mambo ya mbinguni. Ukigusia mambo ya mbinguni tu utaona inaanza kureact, inaanza kuambia nyie ni walokole, hivi maneno kama hayo. Lakini ukweli ni kwamba Jiepushe sana na roho, kwa sababu utapotea. Utajikuta unaendelea, unaendelea, unakufa, unaenda dhambini, hata hujui kwamba umeendaje kule kwenye ziwa la moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikaa na kusikiliza mafundisho potevu, mambo ya duniani tu yanayobakia hapa duniani, ukasahau mafundisho ya rohoni ambayo yanakufanya wewe umtazame Mungu kuliko mwanadamu na utakatifu na ukamilifu, ambao huo ndio utaweza kumuona Mungu pasipo, utaweza kumuona Mungu. Ukikosa huo huwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia nature, asili ya mafundisho unayopokea kila siku, au mahali ulipo ni mahali gani. Ikiwa ni kuna mafundisho ya kweli na unafundishwa mengine, basi kaa hapo. Lakini ikiwa ni kule tu unafundishwa mengine, lakini ndani ya moyo wako hujui hata Biblia, kuifungua Biblia, na umekaa muda mrefu, ondoka hapo, upo kwenye mahali ambapo sio sahihi. Pima hiyo roho, sio roho ya Mungu. Roho nyingine ambayo ni roho ya tatu, hii ni roho za Makristo na manabii wa uongo, zinatajwa hapa kwenye Biblia. Roho za Makristo na manabii wa uongo, hizi tunazisoma wapi? Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 24, Yesu anasema atatokea Makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo. Sasa tuziangalie hizi roho za Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 7. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 tuone Biblia inasemaje hapa. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 15. Yesu anazungumzia manabii wa uongo na makristo wa uongo. Anasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo. Umeona? Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa nje wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona, Yesu anasema wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Sasa matunda yao unawatambuaje? Kwa kuangalia wao wenyewe namba moja, lakini pia kwa kuangalia wale wanaowazalisha, lile kundi ambalo wanalichunga. Hapo ndio unaweza kutambua kama pale pana roho wa Mungu au roho wa mpinga Kristo. Kwa mfano, kwa kuangalia wao wenyewe, unaangalia ushuhuda wa maisha yao. Utakuta labda ni mchungaji au kiongozi au mwalimu au nabii au kiongozi wako, lakini ukienda nyuma ya pazia maisha yake ya huko ni maisha ya dhambini. Ukimwangalia ni mzinzi, labda ni mlevi, ni mtukanaji, yani maisha yake hayaendani na kile anachokihubiri madhabahuni. Huyo tayari mtambue ni nabii wa uongo, hata kama anakufundisha kitu cha kweli. Ondoka hapo, unadanganywa na unapotoshwa, utajikuta unaenda kuzimu. Lakini pia angalia wale wanaozalisha, wale wanaowachunga. Je, na wenyewe wana mwitikio wa kile ambacho anakifundisha? Kwa sababu kile ambacho anakizaa ndicho kitamueleza yeye. Kwa wale watu ambao wanachunga, je, tabia zao zikoje? Mienendo yao ikoje? Utakuta kanisa labda la watu wa kidunia sana sana kupindukia na wako muda mrefu hapo. Je, matokeo yao ni nini? Maana kwamba wanacholishwa sio sawa sawa ambacho kingeweza kuwafanya wageuke. Kuna makanisa au kuna mahali ambapo watu wanafundishwa tu mambo ya mwilini, au unakuta mtu anakufundisha Injili kwamba ukishasamehewa umesamehewa tu, wewe hata ukiishi unavyoweza unaenda mbinguni. Sasa hayo ni mafundisho ya udanganyifu. Unakuta mtu anaishi anavyotaka, ukimwangalia huko maisha ya nje ni mabovu. Hatusemi kwamba kila mtu kanisani atakuwa ana utakatifu, hapana, lakini kwa ujumla ile picha tu utaangalia tu utagundua kwamba mbona watu wote wako hivi. Ukiona hivyo basi ujue kuna roho ya kweli au roho ya uongo. Angalia wale watu, je, wana Ukristo ndani yao? Wana utakatifu, wana maisha yanayoakisi wokovu? Ukishaona hivyo basi ujue hapo pana roho ya Mungu. Hata kama si wote, lakini utaona kuna kundi fulani lipo hivyo, basi ujue hapo pana ukamilifu. Lakini ukikosa hilo kundi, ujue hapo ni pachafu, ondoka sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima pia ujifunze haya mambo. Lakini pia utagundua kwa kauli zao. Wanaweza kawa wanakuambia unabii hawa. Wanakuta wakati mwingine wamepewa karama ya kinabii au karama ya Mungu ya kuponya, miujiza, ishara, kila karama Mungu anatoa.
Maana karama za Mungu hazina majuto. Unaweza ukapewa karama na ukawa muovu, ukawa unaendelea kufanya, ukaendelea kutendea kazi kile ulichopewa na Mungu. Mungu hakunyang'anyi wala hakunyimi kabisa. Umeona? Lakini kumbe nyuma yake ni sumu kali sana. Kwa hiyo anaweza kama mfano labda ni nabii anakuja kukuambia, Bwana Mungu kaniambia wewe utapata kazi mwakani au utapata kazi mwezi ujao, na kazi hiyo itakuwa labda ni ya benki, na mwajiri wako atakulipa mshahara wa milioni 10, na kweli ikaja ikatokea. Wewe unaweza ukamwamini ukasema kweli huyu ni nabii wa Mungu. Lakini tena ukija atakuja kukuambia, lakini Mungu kaniambia achana na huyo mume wako, kaolewe na mume mwingine kwa sababu yule sio mume wako. Na ukiangalia ulifunga naye ndoa. Na unasema kweli kama yule aliniambia unabii wa kwanza ukatimia, na huyu pia kaniambia ngoja nimwache mume wangu nikaolewe na mume mwingine. Hapo ndugu yangu umepotea, na hapo umeanguka vibaya mno. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anasema nabii akizuka akiwaambia unabii na ukatokea, alafu akaambia nendeni mkaabudu miungu mingine, msimsikilize yule nabii kwa sababu mimi nimemtuma wadanganye ninyi. Kwa hiyo kumbe nabii anaweza akatoa unabii lakini akatoa kitu ambacho ni kinyume na maagizo ya Mungu. Tumeambiwa tusimsikilize. Kwa hiyo karama ni tofauti kabisa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mwachie mkewe au mumewe akaenda kuolewa kwa anazini. Kwa hiyo wewe unamwacha mume wako wakati unajua ni mume wako wa ndoa, afu unaenda kuolewa na mwingine kisa umeambiwa na nabii. Lakini neno la Mungu unaliacha. Kaa katika neno la Mungu utaweza kuwatambua manabii wa uongo. Kwa hiyo angalia kauli zao za mwisho zinasema nini. Zile kauli za mwisho zisikilize sana. Kunakuwa kuna maagizo ya uongo. Wengine wanakaa wanatabiri, lakini mwisho wa siku wanatoa maagizo ambayo hayapo kwenye Biblia. Na wewe unasikiliza unasema nimeagizwa, ni uongo mtupu. Kwa hiyo kuwa na neno ili uweze kukaa mbali na uovu na udanganyifu ambao umetokea katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma pia maandiko mengi, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza kwa muda wako sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 34, zinazungumzia yule nabii ambaye alimdanganya nabii mwenzake. Kuna nabii ambao Mungu alimtuma kwenda kumtabiria Yeroboamu kuhusiana na uovu aliofanya. Mungu akamwambia usikae kwenye mji, ondoka. Lakini yule nabii alipokuwa anaondoka, akatokea nabii mwingine akaenda kumwambia Mungu kaniambia uje kwangu. Na yule nabii mwingine akaenda kwake, lakini neno la Mungu likamjia yule nabii wa uongo kumwambia mwambie atakufa wala ataingia katika nchi yake. Na kweli alienda akaliwa na simba. Umeona? Lakini nabii wa uongo Mungu kampa unabii wa kweli kumwambia huyu nabii wa kweli. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia hata nabii wa uongo kuzungumza unabii wa kweli. Lakini je, agizo la Mungu la kwako ni lipi? Shika sana neno, tembea katika neno, utakuwa salama. Iko mifano mingi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile 22 utaona manabii wale wa mfalme Ahabu 400 wale walitabiri uongo kwa mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu akaenda kafa. Lakini kumbuka alikuwa ni manabii na walikuwa wanakaa na mfalme wanazungumza ukweli, lakini kwa sababu walikuwa na mambo yao mwilini wakashindwa kupokea unabii wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, katika mambo haya matatu, na tutaangalia katika darasa linalofuata jambo la 4, na nitakuongezea pia na la 5 katika kutambua hizi roho bandia. Lazima tujifunze kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Tumesema roho ya kwanza ni roho ya mpinga Kristo ambayo yenyewe inakana kabisa mambo ya Kristo Yesu katika dini, lakini kuna roho potevu ambayo inafundisha mambo ya kidunia tu ndani ya kanisa, lakini kuna roho ya mpinga Kristo na manabii wa uongo ambayo hiyo inakuja wamevaa vazi la kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Utatambua kwa matunda yao. Kumbuka hizi ni siku za mwisho, Yesu amekaribia kurudi. Chukua tahadhari, usiamini kila roho, usiamini kila kitu ambacho unaambiwa ni cha kweli ni kweli. Usiamini pia kila madhabahu ambao unaambiwa ingia na ukaingia. Usiamini kila fundisho ambalo unafundishwa tu. Mungu ametuambia tuchunguze na tupime na tuzijaribu. Unao dubini yako, tumia dubini yako ambayo ni neno la Mungu, ndio Biblia. Jifunze, soma Biblia kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Maandiko yanasema watadanganya hata mkini wale wateule. Wewe ni mteule, unamwamini Yesu, umempenda Yesu, umeokoka. Kuwa makini kwa sababu unaweza pia ukadanganyika na hizi roho ambazo zinafanana sana na Roho Mtakatifu, lakini ukweli sio Roho Mtakatifu, sio Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu hayuko hapo. Kwa hiyo mwenyewe jipenda kusoma neno la Mungu, wewe mwenyewe omba, wewe mwenyewe tafakari neno linasemaje, alafu zipime na Mungu atakusaidia kutambua, na Mungu atakuweka katika mahali salama. Mungu akubariki sana. Katika darasa linalofuata tutaangalia tena aina nne ya hizi roho bandia, na nitakuongezea kingine cha tano ambacho kitakusaidia kugundua mambo ambayo yanafanyika katika siku hizi za mwisho. Mungu akubariki sana mpaka katika darasa lingine. Bwana kutie nguvu. Basi nitakwenda kuomba na wewe kwa muda huu mfupi.
Kabla ya kumaliza maombi, kipindi chetu hichi, ili Mungu akusaidie usimame katika eneo hili, shetani asiweze kukushika. Hapo ulipo unaweza ukasimama, ukafunika macho yako, niweze kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya darasa hili na kipindi hichi ambacho umetufundisha kuhusiana na roho za udanganyifu na upotevu ambazo ziko duniani sasa. Naye Mungu umetuambia tuzipime na kuzijaribu. Umetupa Mungu hadubini yako ambalo ni neno la Mungu, na neno lako tunalo ni Biblia Takatifu. Kwa kupitia hili basi tuweza kuzitambua hizo roho. Baba, tunajua kuna roho za mpinga Kristo na wapinga Kristo duniani, watu ambao hawakukiri wala hawakuamini wewe Yesu Kristo. Umetuambia tujihadhari nao. Tunajua kuna roho za upotevu nazo zinaingia katika kanisa, ambazo Bwana hizo zinafundisha mambo ya mwilini tu, zinaacha yale mambo ya rohoni. Baba, na hizi Baba umetuambia tujiepushe nazo. Umetufundisha pia manabii wa uongo na makristo wa uongo, ukatuambia tutatambua kwa matunda yao. Baba, tunajua sasa neno lako limetufundisha, nasi tunaomba Mungu kwa kusikia neno hili tukaweze kwenda kutendea kazi. Ninaomba kwa ajili ya huyu mama, naomba kwa ajili ya baba, naomba kwa ajili ya kijana ambaye Mungu amesikiliza maneno haya, maneno akakae katika moyo wake akatende kazi, ili imani yake ikazidi kuwa thabiti, isiharibiwe, isivurugwe na ule adui na ule mwovu, na zile roho za mpinga Kristo na zile roho za udanganyifu na zile roho za upotevu ambazo Bwana zipo sasa duniani. Katika jina la Yesu Kristo ninamfungua na kumfanya kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka leo akafungulia macho yake ya rohoni akapata na kuona na kuelewa. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umefanya na umetenda juu yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki panapo wakati mwingine. Amen.